Mstari wa kwanza ambaye tulianza kusoma, na nasema panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda baadhi ya babaya baadhi ya watu wa kanisa, na akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari waine waine wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Weka hii verse nini na Kizungu. Inaongea ya kwamba kipindi ya Easter watu wakisherekea, Petro alikuwa korokoroni. Bwana Yesu asifiwe. Petro alikuwa amefungwa, alikuwa korokoroni, na inaelezea majira ya Easter ndiye Herode alikuwa anaua watu. Tuende verse 1, tuende kidogo, nitaelezea vitu mingi tu, lakini hata mshike iko. Tutaanzia verse 1, kwa Kizungu ili tuelewe vizuri. Now about the time of the king stretched out his hand to harass some from the church. Tafuta version nyingine. Tafuta version nyingine inasema season. Version nyingine inasema season. It was this time. Haya, twende tu. Hiyo umepoteza. Tafuta, weka version huku tujue ile itaongea ile nataka. During the same time, hii iko sawa. King Herod began to mistreat people, some who belong to the church. Si watu wote. Unajua kuna mahali ukisoma unapaswa ujuange kanisa inakuanga na vita. Unaelewa? Ukisoma Joshua 1:6 na 1 inasemanga aje? Jeriko ilikuwa imefungwa kwa sababu ya Wanaisraeli, hakuna aliyetoka na hakuna aliyeingia. So kuna vitu ukisoma unapaswa ujuange kwa nini hata maisha yetu mengi hatupenyi. Kwa nini vita viko kali hivi? Maana the church is that, ili Yesu aseme hivi, milango ya kuzimu itapigana nyinyi itaweza. Alijua kuna milango ya kuzimu pigana na kanisa. Alijua. Na lazima usipokaa ukifunga ni lazima itafunguka. Siku moja Roho Mungu alinifundisha akaniambia kuna mapepo mnabaindiki duniani na siko duniani. Anambia kuna mapepo kutoka kuzimu yanakuja kutesa watu, ikimaliza kutesa watu narudi tena kuzimu. Kitambo sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema ndivyo wakati fulani persecution ya kanisa ikafanyika kuamu ama kutesa walioamini. Rudisha NCV, NCV imesema vizuri sana. NCV. Ndio wakati ule, wakati gani? Wakati ukienda chini inaelezea wakati wa Pasaka. Ndiye Herode alikuwa na mislead some belong to the church. Verse 2. He ordered James, the brother of John, to be killed by sword. Akasema, akatoa amri onda ya kwamba Yakobo hauawe kwa upanga. Alitoa onda. Akasema huyu mtu, najua hii yote ni wakati wa Pasaka. Acha nikwambie kitu moja watu hawajajua. Kitambo Disemba ajali zilikuwa zinafanyika sana. Na watu wakawa wameanza kuombea Disemba sana. Ufalme wa giza wale ambao wanajuanga mambo mengi wakarudisha maajali Novemba. Sasa hivi ukiangalia miaka mingi Novemba ajali zinakuwa mingi sana, si Disemba. Maana watu walianzia kuombea Disemba. Watu sasa walipoanza kuombea Disemba, mapepo ya ajali karudi Novemba. So Novemba sasa hizi ajali zinakuwa mingi sana. Hata kama ukiangalia sana. Unless watu wafungue macho waweze kuomba. Hiyo kitu kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. So he ordered James verse 3. Alone saw some of the people like this. And watu kama wa kanisani. Unajua kuna watu wako church lakini bado ukipata taabu anasherehekea. Ukipitia mapito anasema aka na vile kanaombanga mbona yafanyika hivi na hivi. Some of these watu wale wale tu wa church wakafurahi maana Herode ameuawa. Maana zamani Yakobo ameuawa. Wakasherehekea. Bwana Yesu asifiwe. So in this akaamua kushika Petro, and happened in time of feast of unleavened bread. Hii ni Pasaka.
Bwana Yesu asifiwe. So akasema naye Petro akamatwe na aweze kuwekwa ndani. Verse 4. After Herod arrested Petro, he put him in jail and he handed him over to guards by 16 soldiers. Mtu mmoja tu. Nini amefungiwa? Si pesa ya mtu ameiba. Hajaua mtu. Kwa sababu ya kuhubiri Injili. That's why you must know gospel, Injili ina vita. Na unakutaga hata watu walio kanisani, tukiwaambia tunapeleka Injili Mombasa, ni hawako tayari kulipa gharama, maana Injili ya vita vyake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambiwa tunajenga kanisa, hawana ko tayari, maana si wao, ni vita ya kanisa inakuanga kali chini ya jua. Maana vita kanisa inakuja kupindua ufalme wa giza, inakuja kupindua ufalme wa duniani. So wanajua the more ina expand, the more mambo inabadilika. So wanaanza kuattack kutoka mbali. Sasa kazi na speaker mimi nasumbua, hatukuwapatia container ya vyombo. Kutakalika kweli? Eh? Unaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Yaani hawa watu na kaploti kamoja tu kwa kanisa na tukawapatia eka 5, utakalika kweli NAMANGA? So eta district tuwazuie. Tuwaambie tununua kiwanja, lakini tuko online, acha tuachane na story. 16 soldiers along the plan to bring Peter before the people for the trials after the Passover feast. Akaamua kumleta afunguliwe mashtaka baada ya Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Pasaka. Passover means from bondage into liberty. Pasaka humaanisha kutoka katika vifungo kwenda kuwekwa huru. Israeli alipokula hiyo Yusufu aliambiwaje? Na mtakula mmevaa, mmefunga viuno vyenu, mmevaa nguo zenu, miguu viatu yenu imefungwa kamba, maana ni siku ya Pasaka ya Bwana. So mnatoka katika kifungo, get ready, God do not change, hata badilika. Mkila Pasaka Misri, mkule mkiwa mmejiandaa, maana mnaenda kupata uhuru wenu. Mtoke katika kufungwa, mwende katika uhuru wenu. Bwana asifiwe. So Passover means to be liberty. Kuwekwa huru. Sema niko huru. Sema nguvu ya Passover imeniweka huru kwa kila kifungo ya adui katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Ya pili, Passover means from being possessed to go and possess. Unaweza kama hiyo. Kutoka kumilikiwa na kwenda kumiliki. Hiyo ndio Passover. Maana walimilikiwa Misri na Farao miaka 420, 430. Na akaambia sasa mnaenda kumiliki nchi ya mataifa ya Wahiti, wa Kanaani, Wayebusi, wa Amoni, mnaenda kumiliki kwao. So mnatoka kumilikiwa baada ya Passover, mnakwenda kumiliki. So Passover inamaanishanga ni kwenda kumiliki na kuambia Bwana, pokea roho ya kumiliki NAMANGA, pokea roho ya kumiliki Kenya, pokea roho ya kumiliki Tanzania, pokea roho ya kumiliki vitu vya maana. Hautamilikiwa, utapata kumiliki, hautapoteza, utaongezea miliki yako, miliki mashamba, miliki manyumba, miliki ng'ombe, miliki mbuzi. Hii mwaka ikiisha, Bwana akupe neema ya kumiliki. Sema amen.
Toa kumilikiwa. Imagine umekaa mahali unatumikishwa. Yaani ni kama umekaa mahali umetumikishwa, miaka 430 babu yako alitumikishwa akafa. Manya kaya alitumikishwa akafa. Na umekuja hapa umekuta bado watu kifungoni. Na Mungu anasema your time, this bondage is free. Sasa jiandae utoke. Unapaswa kuwa na furaha. Maana kule Misri uliona kaburi ya mama yako, ya shosho yako, ya shosho ya shosho yako. Sasa Mungu amekwambia wewe is your time now. Hautakufia Misri, unakwenda kumiliki mali yako. Walipaswa kwenda na raha na furaha ya Bwana.
Mungu anatuambia mtawapeleka mbali. Sasa mtu anasema sasa mbali ya wapi? Sasa naambia watu siku zote, unapongojea baraka za Bwana, wacha ngojea baraka za Mungu na akili yako ya Kikuyu, Kimasai, Kikamba, Kijaluo. Hii akili, hiyo fuse ichomeke. Amini Mungu kwa neno lake. Mariamu alipoambiwa utapokea mimba ya Roho Mtakatifu, mwambiaje? Iwe sawa sawa na neno lako. Let it be according to your word. Niliwaambia juzi ya kwamba Maandiko yanasema ya kwamba hebu ni kitabu gani? Ni kitabu ya Luka 24 24 24 19. Hebu weka hapo. 19 or 29? Weka 19 tuone. Kwa Kiswahili. Akauliza mambo gani? Na wakamwambia mambo ya Yesu wa Nazareti aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda kunena mbele za Mungu na watu wote. Tena jinsi wakuu na makuhani na wakubwa wetu waliomtia katika hukumu ya kufa wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumainia ya kuwa yeye ndiye atakayekomboa Israeli. Zaidi ya yote, leo ni siku ya tatu tangu alipotendeka mambo haya. Nataka hii sasa hii. Nataka hii. Yaani huyu Yesu, unajua ni Kleopa na rafiki yako wanaenda Emmaus wakiongea. Sasa Yesu akawajoin wakiongea. Wanauliza Yesu, kwani wewe ni mwenye Yerusalemu? Hizi habari usielewi. Gani? Za Yesu ambaye Mnazareti, ambaye alikuja akafa. Na sasa tunasikia wanafunzi wameenda kaburini, wamekuta yuko, tumepata habari zake. Katika sisi tulijua nasi tulikuwa tukitumainia ya kuwa yeye ndiye atakayekomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo haya. Tulidhania ndiye mkombozi. Sikia nikwambie, kuna watu nyumbani kwenu wanajua wewe ni mkombozi, wewe ndio utaokoa, wewe ndio utawabariki. Hata kama inaonekana sio wewe, ni wewe, hakuna mtu mwingine. Amen. Kuna mataifa yanakungojea, kuna watu wanakungojea, wanajua tukiwa na Kaimenyi tuko sawa, tukiwa na Mama Hilary tuko sawa. Sasa tulitarajia ndiye atakomboa Israeli, na kumbe wanaongea na mkombozi ambaye ni Kristo.
Yes, mimi naota. Si kama na mashine huko mmeseti mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Tulidhania ndiye atakayekomboa Israeli.
Kwa hivyo kila mtu ana expectation kuhusu maisha yako. Bwana asifiwe.
Ana expectation.
Tulifikiria huyu ndiye atakuwa msaada wetu. Sasa angalia. Siku ya tatu. Bwana asifiwe. Siku ya tatu. Mtu mmoja juzi ameniita akaniambia, ita fulani uongee naye. Nikamuuliza kwa nini? Amekuwa mlevi, mlevi, mlevi au mlevi, mlevi. Na ndio kwa hiyo familia ndio tulijua ndiye tumaini la hiyo familia. Sasa angalia. Na ndugu yake alikufa na ulevi. Tukamzika tu hapa hapa Namanga, si ng'ambo. Unaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Najua duniani kuna maroho ya kila aina unless ukae kwa Yesu. Duniani hakuna roho ya aina ya roho iko ndani yake. Iko kila aina. So familia inasema, mtu anambia mwite umuongeleshe. Tulifikiria ndiye tumaini hii familia. Sasa angalia njia ameenda. Bwana Yesu asifiwe. So nilisema jana Easter ni nguvu ya injili. Sitaki kurudi huko tena. Nataka kwenda mbio. Nikasema ya pili, Easter introduce God the Father, the Son, the Holy Spirit. Nikasema ya tatu, Easter bring power in the church. Bring what? Power. Naambia watu hivi, gospel without power is a gossip. Gossip. Injili bila nguvu ni mushene. Unajua mushene? Hata Paulo alisema ya kwamba the kingdom of God is not in words but in 1 Corinthians 4:20. 1 Corinthians 4:20. The kingdom of God is not in words but in power. Ufalme wa Mungu si katika maneno.
Ni katika uweza. Uweza nini? Uweza ni nguvu ya kubadilisha vitu. Mahali power imekuwa blind. Mambo lazima kile kinafanya unasikia sauti ya speaker, unaona maskini na waka, unaona unasikia kibu, maana kuna power imeapply mahali. Power gani? Power ya stima. Maana ufalme wa Mungu haui katika neno bali katika nguvu. Tafuta version nyingine ya kizungu. So ni nani alileta hii? Ni Yesu mwenyewe alileta. For this kingdom, our Father it's in heaven, let your kingdom come. Which kingdom? The kingdom of power.
Wanafunzi wakamuuliza hivi, Luke 17:21. Akamuuliza, na utaturejeshea Israeli ufalme lini? Akamwambia ufalme wa Mungu hauji wa uchunguzwa, kuchunguzwa, lakini ufalme uko ndani yenu. When you are walking, ni ufalme unatembea. Bwana Yesu asifiwe. Na ufalme mwenyewe uko na nguvu yake. Hebrews 12:28 inasema kwamba hatujapokea ufalme unayetingizika. Unshakable. No one they will say, see here or see there. For indeed the kingdom of God is within you. Ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Wanatafuta mahali ufalme uko. Anasikia mtu anaombewa wapi? Inaitwa Sumbawanga, wako huko mbio. Watu wanaombewa wapi? Lamu, wako huko mbio. Meru, wako huko mbio. Arusha mjini. Naambia lakini ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Inside you.
Mtu mwingine aliambia mtu mwingine, anamwambia alikuwa mgonjwa sana. Akamwambia hata upelekwa nini, nikaombea Nairobi na fulani. Naambia nikaombea Mombasa na fulani. Ama nikaombea Kangundo na fulani. So mtu akamwambia nikusaidie leo hii. Naona hii kanisa Pastor Mimi nasikia akihubiri hapa hii. Naonanga watu wakiingia hapo wanafunguliwa, wanapiga nduru ikiwa hapa mtu anafunguliwa anapona akiwa. Anambia naomba enda hapo pastor akuombe. Mimi lakini mimi hatuna watu wa familia na pastor, si wale tujuani. Ambia basi nitamwambia utakuja nikuombe. So baada ya lunch akamuita, akamleta. Mama alikuwa ameenda nyumbani, pia mama simu akamwambia kuja. Maana ile sura nilipatia nikajua huyu atalipuka mashetani mingi sana. Najua mtu anapimanga weight yake, najua huyu ile mashetani yako naye ni kilo 5. So kakaombea hapa, akafungua, akawa mzima. Sasa hii mama alikuwa haoshi vyombo, anaosha vyombo. Alikuwa inami, anainama. Alikuwa ameacha biashara yake, arudie biashara yake. So ufalme wa Mungu hauko huko na huko, lakini uko ndani yenu. Siku moja kwa Kirinyaga kitambo sana. Mzee mmoja mamake mke wake alikuwa anafanya kazi kwa kaunti. Akamwambia, nipatie namba ya fulani. Nipeleke mke wangu Nairobi akamwombee. So yule mchungaji akamwambia, mimi sikupei namba ya mtu fulani. Wewe ukitaka kwenda kuombea, si unajua kanisa kama liko, enda ukaombewe. So akachukua taxi mpaka Nairobi. Kaenda akaombewa. Kwani alipona? Hata kidogo. Najua nikwambie kitu moja. Kuna shinda ambayo inatatuliwa kwa na chief. Sasa unapelekea president. Hata ukifika wanakushangaa. Ndio tuletea mambo ya mpaka na jirani yako. Unapelekea Ruto mambo ya mpaka na jirani yako. Rais wewe, naomba tu uniamulie na fulani ameninyanyasa. Hata hawezi kuangalia hata na wakati wako. So akarudi. Mama si hajapona. Sasa siku moja ananchao amemleta. Anakaa hivi. Kaja kakaa pale. Kahubiriwa, kaanza mambo ya deliverance. Mama kumbe ana roho ya kuku. Kuku kuku. Kuku kuku. Deliverance. Kuku kuku. Anaweka kuku. Akimalizia kuku mama amepona na amekimbia mbio. Niambiwa siku moja niliitwa kwenda kuombea mtu mmoja amerukwa kichwa kule Meru. Sasa tukakuta amefungiwa ndani kwa nyumba. Kamuombea akapona akanitambua. Tulikuwa na rafiki yao anaitwa Chris. Chris alikuwa hapa na kitambo. Sasa tukatoka hapo tukapikia kwa anti yangu. Kakuta anti yangu amelala anaumwa. Kufika hivi, Kaimenyi, habari ya masiku? Umekuja lini? Sasa mtu ameita Kaimenyi, utamsaidia kweli?
Msikie yeye ameniita. Yeye anaona kijana kana yake. Yeye ni pastor. Anaona kijana ya? Unanielewa? Najua mimi hata sikuongea naye, mimi nilikuwekea chai nikakunywa. Auntie tukunywe chai. Kaya chai tukakunywa. Tukamaliza chai. Sisi tutaonana. Sisi Kristo kaingia gari. Tuliponjikwa njiani, Kristo akaniuliza, "Na mama si mgonjwa, mbona hujamwombea?" Kamuuliza, umesikia jina ameniita? Pastor Kaimenyi. Kuna kitu mimi nimesoma sana na hawa watu wa Mungu wako ambao wanatembea na Mungu sana. Hata wakuta ukikufa waombeangi hivi. Na watu wengi hawajuangi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama viwete wanatembea, akimaliza kuhubiri, viwete waliotembea tembeeni. Watu watakaobaki anapanda gari na anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Tulimwacha hivyo. Na tumetoka kufungua mwendo wazimu aliyefungiwa kwa nyumba. Kithongo. Mpaka huyo kijana alishangaa. Kama umesikia jina ameniita. Ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Na hata uma watoto wa kuombea ndugu yake alikuwa tayari kulipia nauli kutoka hapa niende Meru nikamwombea. Nikamwambia kana hapana, nakuja Meru next week. Sasa mtu wewe utakuwa ananiambia namuombea atatulia. Kulipa from here kwenda mpaka huko. Kwa hiyo kuna siku tunaenda kuombea watu maua. Nakumbuka undara alituwekea gari mafuta 20K, mafuta ya gari. Tukaenda kuombea familia maua. Ilikuwa imepakwa yote. Familia watu 7 wanaanguka wote. Nikaambia Mungu, hiyo mafuta ya gari 20,000 peke yake ni sadaka Mungu inatosha. Wakumbuke hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. So ndio Paulo alitaka kuchunguza sana habari za Yesu. Sasa for the kingdom of God is not in words. Naambia watu hatukuumbwa tubishane maadui zetu, tumeumbwa kwa silence. Hata kotini ama wapi ukienda popote, hakuna mahali tumeumbwa kupita maadui zetu hata kidogo. Mzee mmoja alisema jirani yake aliweka kanisa. Sasa jirani mwenye pesa sana akasema wewe, akamtoa pale pasa hii kanisa yako napiga kelele. Hiyo kanisa nitaifunga. Ilikuwa jioni. Akamwambia oga, Mnigeria, oga, funga kanisa ya Yesu. Hata kesho tutakutana kesho. Anambia sawa. Usiku wa manane ule pasta akaamka. Akasema nimetoa figo mahali na kaanga, nimeweka kwa kichwa. Nimebadilisha mkono uende kwa miguu. Kwa jina na kiita jina yake, kwa jina la Yesu Kristo. Jamaa akiamka asubuhi anapelekwa hospitali, figo zimefeli. Amepelekwa asubuhi mapema hospitali. Alipopelekwa hospitali akaomba namba ya mchungaji yule. Wewe pastor, naomba njoo uniombee, wewe nisamee, jana tulikosa Mungu akane. Lakini Mungu, mtumishi wa Mungu alisema nilipomalizana naye nilienda mahali pa siri. Bwana Yesu asifiwe. So akachukua gari akaenda hospitali akamkuta, anamwambia oga, usicheze na kazi ya Mungu, anampiga. Usicheze na kazi ya Mungu. Vijana wanauliza, kwa nini unapiga? Anamwambia, ah, namuombea, namhudumia. Kazi ya Mungu usicheze na kazi. Alafu akamwambia chukueni ile tena kanisani na ambulance. Punishing the devil. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana nasema hivi, watakusanyika lakini si kwa kauli langu. Anasema mtoto akikusanyika kinyume chako ataanguka. Unasikia hata bado unacheka tu, unasema mtu anasema mbona unacheka hiki kitu? Unajua matokeo yao. Bwana Yesu asifiwe. Sema Yesu nipiganie na Yesu kanitetee. Asante kwa kuniongoza. Amen. John 10:17. Lakini imekaa sana. Acha tuiondokee hiyo. Ili niweze kukava kitu nataka kufanya. Acha tuondokee hiyo. Ya kwamba the kingdom of God is in power, not in words. Nikasema mchana ya kwamba ingine nikasema Easter is the season to open your spiritual eyes. Easter ni majira ya kufunguliwa macho yako ya kiroho. Luka 24 verse 30. Majira yako, majira ya kufungua macho yako ya kiroho. Walikuwa anaenda kuabudu milimani, lakini Yesu akamwambia sasa Baba anatafuta atakayemwabudu katika na kweli. Milimani tena hakuna. Let your eyes be open now.
Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate akaubariki, akaumega, akawapa. Verse 31. Yakafumbuliwa macho yao, wakatambua, kisha akatoweka mbele yao. Verse 32. Wakaambia, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Yaani kwa nasikiza mhubiri mmoja anaitwa Ropo. Ropo akasema, naongea kitu mpaka nikacheka nikumbuka kitu fulani. Akasema watu wanakuja kutembea kwangu, wanakuta nimevaa slippers, na nilikuwa hapo mimi nakula chakula yangu naongea. So anasema watu wanatarajia wakija kwangu wakute mtu ambaye anashuka na marandi pa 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 pa, akishuka kutoka the bedroom pa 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 ya kutisha. Akasema kitu moja, akasema watu wanayebeba Mungu ni watu simple. Alisema hivyo. Alisema unaona madoido mingi unaona ni watu ambao wana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni watu simple. Very simple people. Yaani hata wana mambo mengi. Sasa unakuja hapo tunaongea mambo ya kawaida, mambo ya mpira nini. Sasa lakini ile siku nikipanda madhabahuni hivi ndio Mungu anaanza kudhihirika. Lakini lazima nikae na watu. Bwana Yesu asifiwe. So macho yao baada ya Yesu amefufuka, watu wa kwanza kufungua macho ni Kleopa na rafiki yake. Maana huwezi abudu Mungu ni roho ambaye macho yako ya kiroho imefungwa. Hawezi abudu Mungu ambaye ni roho na macho yako ya kiroho imefungwa. Sema Bwana Yesu, nifungue macho nione vile uonavyo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wagalatia 2:1. Hebu soma hii, sikia hivi. Nasema kisha baada ya miaka 14 nilipanda tena kwenda Yerusalemu pamoja na Barnaba, nikamchukua na Tito pamoja nami. Huyu ni Paulo alipookoka, ameenda akihubiri injili huko mtaani Yerusalemu. Akapigwa mpaka akafichwa, akateremshwa na kakapu kwa ukuta, akatoroka. Sasa anasema baada ya miaka 14 sikuwa nimeenda Yerusalemu tena. Nilipoenda kile niliona sikuamini. Sasa anasema ya verse 2, sikia vile anasema nini nilifanya ile baada ya miaka 12? Nami nilikwenda kwa kuwa nilifunuliwa, nikawaeleze injili ile nihubiriwa katika mataifa, lakini faraka kwa wao walio wenye sifa, yani waliookoka, isiwe labda napiga mbio bure au nilipiga mbio bure. Nilihubiri tu bure tu. Nilipiga. Weka NIV ili niingie vizuri verse 2. Kuna kitu ambacho hujasikia vizuri. Kiswahili saa nyingine kinaharibingi vitu. Anasema I went to the spot to revelation and the meeting privately with those esteemed as a leader. Nilienda Yerusalemu katika ufunuo. Ya kwanza nienda kiujinga, nikapata kupata pigo. Lakini nilipoenda na kiufunuo, kuna vitu watu wa Mungu lazima uifanye kiufunuo. Ukifanya kiujinga utapata taabu. Hata biashara, hata marafiki, hata maisha yako. Naambia tu mchana kwamba watu wanaongeanga sana hawakuanga na siri sana. Na nikwambia siku zote, na mtu anaenda kuambia watu maneno ya watu, unaona mtu anamheshimu. Sasa hauna anaongea mambo ya watu siku zote. Kuna mimi ukinipa mambo ya mtu nasikia masikio yangu inawashwa. Nakwambia ukweli. Hai huyu si na nyamaza, unasema kama nimekuignore. Sisi kuignore, nasikia masikio yangu. Maana hiyo vitu sitaki kusikia mimi. Haitanisaidia na nini? Faida yake nini kwangu? Masikio nasikia nawashwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ifike mahali masikio yako ni ya kusikia habari njema. Hata nikwambia sasa nikwambia kwamba unasikia mtu amekuwa mahali fulani, wewe ndio wa kwanza kuchukua simu. Fulani, yule fulani ameenda, wewe ni mtu wa habari mbaya, sio mtu wa habari nzuri. Umenielewa? Umenipata? Huwa ambassador wa habari nzuri. Sio habari mbaya. Mtu amelazwa hospitali unaambia kijiji mzima.
Hata yule alijifungua jana, wewe unapelekanga habari Inooro FM. Nipashe Citizen. Sema pastor nisaidie. Sema pastor nisaidie. Nakusaidia bure. Na siku moja utanikumbukanga. Mtu wa habari nje. Hata naweza kuwa nimesikia kitu mahali mimi na nikifika nyumbani siambie mke wangu. Maana mimi si mtu wa habari mbaya. Na siku tuma nikaelezee. Bwana Yesu, vitu vingi baba msema na hii kitu nilisikia, nikamwambia nilisikia. Na mbona kuniambia? Sasa nikamuuliza nikwambia itakusaidia nani? Namwambia itakusaidia nani? Vitu mingi tu. Hivyo ni kwa hata vitu vingine nasikianga baada hata siku 5. Hata mtu fulani ananiambia, unajua kitu fulani kama ilitendeka lini? Na mangai. Na niko huku bado. Kweli niko na manga nyingine. Hakusikia kitu fulani, namuuliza nikiwa na manga hii. Na una habari hata. Wewe mtu sema Bwana Yesu, nifanye kuwa mtu wa habari njema siku zote za maisha yangu. Habari njema. Sasa ujuange hata kuna siku moja wakati Jezebel anaenda kuangushwa kutupwa chini, mmoja akaangalia akiwa juu. Si hata hii ilikuwa. Lakini wakati Sauli, wakati Absalom vita ilipochacha akapigwa na akauawa. Jamaa mmoja sikumbuki jina yake anaitwa nani, akakimbia apelekee habari Daudi. Sawa? Jamaa akiwa kule ikulu juu, anaendelea kule ikulu juu, akaona jamaa anakimbia, akamwambia, akauliza nani wanakuja? Akaambiwa ni fulani. Wakasema huyo ni mtu wa habari njema. Na kijana ya mfalme amekufa, ameonekana amekimbia mbio. Akasema huyu ni mtu wa habari njema. Akasema nani? Mfalme Daudi akauliza nani anakuja? Anaambiwa ni fulani. Akaambiwa huyu ni mtu wa habari njema. Maana akasema kwamba akaja mwingine wa pili mbio. Sasa kuna mwingine anakuja lakini mimi simuelewi. Amen. Nikasema ya tano, Easter brought us total peace. Total peace. Yaani Easter ituletea amani. Naambia watu wa kwamba ukikosa amani juu na Yesu ni mfalme wa amani. Ndio ongea mchana. Sitaki sasa tuende kwa ingine ili nielezee. Niende haraka. Nimebakisha kidogo. Nimalize kesho tuongee vitu vingine. Easter bring understanding of scriptures. Of Easter uleta ilituletea kuelewa maandiko. Hata wanafunzi wako wanaelewa Yesu. Sio kama una habari hiyo. Anambia hiyo vitu unaongea ni ya nani? Ni yetu ama ni ya mtu mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuongee Matendo ya Mitume 8:26. Hebu sikia hii. Kwa Kiswahili. Akawa akirejea ameketi garini mwake akisoma chuo cha Nabii Isaya. Huyu ni Akinda, ni towashi aliyekuwa mtawala utawala wa Queen wa Ethiopia. Roho akamwambia Filipo, songea karibu na gari hili ukashikamane nalo. Basi Filipo akaenda mbio akashikamana na akasikia anasoma chuo cha Nabii Isaya akinena, je, yamekuelewa hayo yasomayo? Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Akamsihi Filipo apande kuketi pamoja naye. Na fungu la maandiko aliyokuwa akilisoma ni hili: aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo, na kama vile mwana-kondoo alivyo kimya mbele yake amkatae manyoya, vivyo hivyo yeye naye ufunui kichwa chake, afunui kichwa chake. Samahani. Katika kujidhihirisha kwake hukumu yake iliondolewa. Ni nani ataelezea kizazi chake? Kwa maana uzima wake umeondolewa katika nchi. Ile towashi akamjibu Filipo akasema, na kuomba nabii huyu asema maneno haya kwa habari ya nani? Na habari zake ni habari zake mwenyewe
Au za mtu mwingine. Filipo akafunua kinywa chake naye akianza kwa andiko hilo hilo akihubiri habari njema za Kristo. Filipo alijuaje hizi habari? Macho yake yalikuwa yamefunguliwa na Kristo. Wakawa akiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini nizuia nisibatizwe? Sasa hapo Filipo amemwambia maandiko yanaongea kuhusu Yesu Kristo. Hiyo ni Isaiah 54, 53 ukiteremka, ninaongea habari zake hiyo. So akawa akimwambia, akamwelezea, akamfunulia ilikuwa inaongea habari za Kristo. Alipoelewa maandiko yanasema kwamba naweza nikabatizwa, nini itanizuia nibatizwe? Maana amekwisha funuliwa maandiko na akaelewa alikuwa anaongea habari. Alipelekwa kuchinjwa kama kondoo apelekwa machinjoni. So alikuwa anajua kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo hapo akabatizwa. Huyu towashi alikuwa ndio treasurer, ndiye alikuwa minister of finance katika ufalme wa Queen Sheba. Na niambia siku nyingine kama tulimwambia kwamba alikuwa anaenda kutoka Ethiopia, anaenda kuabudu Yerusalemu mara moja kwa mwaka. Na nikaambia watu hivi ya kwamba alikuwa anatoka Ethiopia na punda, anaenda, akifika Yerusalemu anaabudu Yerusalemu, anarudi tena Ethiopia. Na akirudi Ethiopia tena anasalimia jamii yake, anapiga mbautani, anarudi tena kwenda kuabudu Yerusalemu. Ndiye alianzisha kanisa inaitwa Orthodox. Orthodox ni kanisa ambayo inatawala katika Ethiopia. Orthodox humaanisha nini? Mambo imebadilika. Alipoenda akakuta roho, akabatizwa. Roho Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akabatizwa. Kisha alipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimuone tena. Basi alikwenda zake akifurahi. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kubatizwa amerudi tena kule, hakurudi tena Yerusalemu kwenda kuabudu mara moja kwa mwaka. Alikuwa analipa gharama mara moja kwa mwaka na punda 6 months. Naambia watu hivi, jamani, tukifika mbinguni nasikia watu wakisema tusalimiana kina Paulo. Wengine mtaona Paulo mpaka Yesu arudi. Mpaka hata si Yesu, milele na milele. Paulo aliyelipa gharama ya injili, anapigiwa injili, anateswa injili. Sasa toka sasa mwanadamu ukisemaje? Sasa salimiana si na Paulo, salimiana si na Musa. Musa yupi unapokea habari zake? Mtu amefunga siku 40 mlimani. Mtu ametembea jangwani na chakula. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Jamaa anaenda kuabudu Ethiopia, Jerusalem, 6 months akiwa barabarani. Akiendaga tu. Na wewe kwako ni hapa nje ya kanisa na wewe ni church. That why judgment ya mbinguni itakuwa kali sana. Kama kungekuwa unaona vile ng'ombe zinangojea pale ichinjio kuchinjwa, zinakaa katika mahali pamoja. Sio na ng'ombe na kama alafu anangojea wakiingia kuchinjwa. Unaelewa? Kukaa kutakuwa kama hivyo kungojea siku ya judgment. Na kuambia baraka utalaumu mke wako, mke wako akamwambia kama sio wewe singekuwa. Mimi kama sio wewe ningeokoka vizuri. Wewe kama sio ningeokoka. Mama alaumu watoto, watoto alaumu mama, wewe ndio ulipeleka Sunday school, wewe ndio kuonyesha mambo na kuambia kizazi hata ngumi zinatembea. Pu pu pu, maana sasa sasa kupigana, lakini huko hakuna nguvu. Hakuna nguvu inatembea huko. Ama panga, ama sime. Wanaweza sime. Yaani kwa kuta kuwa na Wamasai ama Wameru. Takuwa tu watu wananyakuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu analaumu huyu. Ni wewe ulinipea stress nikaanza kuwa mlevi. Sasa huyu jamaa anaenda 6 months njiani kwenda kuabudu, tunagifika narudi. Sema Bwana Yesu, nifungue macho nielewe maandiko. Sema Bwana Yesu, nifungue macho nielewe maandiko. Amen. Ya saba, Easter bring us heavenly language. Heavenly language ya mbinguni nini? Wanajua. What is heavenly language? Eh? Hamjui what is heavenly language?
Speaking in tongues. Tuseme ni language. Na tongues za malaika. Hey, language. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kwamba you shall speak. Mark 6:17. Mark 6:17. Kama wewe ni Muamerika, umesema Amerika, lazima ongee Kiswahili, Kizungu. Wewe sasa Amerika uanza kuongea Kikamba na boa waku, na wewe ni unaitwa nani? Alison Anderson. Erickson sijui nani. Unaenda kukutana na Muamerika akiongea Kimasai mtaani. Unaona kitu kama hiyo? Eh? Ah, hamna kitu kama hiyo. Lakini every language is, in fact, the more you speak in tongues, the more una communicate na angels. Angels hawajui Kikuyu. Mtaribu atinda atia. Hawajui vitu kama hizo. You communicate with them. Na wanaelewa kile ambao unasema. Ndio maana kanisa ya kwanza kitu ilifanyika, they were baptized. Oh, si kama unajua, ni siku hizi tumekuja, unajua siku hizi kanisa ya kiroho. Kuna kanisa ya kiroho, ni dini tuko nazo, nakwambia kweli. Kitambo kanisa ya dini ungeokoka, ulikuwa unahakikisha umeongea na lugha. Kweli ama si kweli? Si kweli Mama Edina? Unaombewa, ka ndugu sunguka hapa. Tunakuombea. Unaongea ndimi mpaka unaongea hata wewe. Ni kama unangumisha ile Land Rover ya zamani. Unasungushwa. Lakini siku hizi watu wanaimba tu mitindo. Mara anajua kuruka, ana sauti inayeshika F, Z. Hii akishika hiyo tu peke yake, ki imeingia. Sasa hiyo tunakuta siku hizi hakuna impact kwa church. Watu wa zamani walikuwa wanaenda kama ni ushirika kwa boma ya mtu, unajua watu wa kiroho kwa hapa. Sasa hata mngeenda ushirika maana kuna mtu anajua kama mko hapo. Na tundram, tu ya tundram tongozi, hata tafuta kamoja Mungu anisaidie nikapate. Kandram kangozi nipewa maana nikasahau na mtu. Tunapigwa vizuri. Ndugu anatoa jasho, mama anaruka hapo. Ama kwenu huwa na vitu kama hizo? Eh? Hiyo vitu zinapigwa vizuri. Inatandikwa, watu wanatoa jasho. Makoti ni yako huko. Hata siku hizi ni kanisa yetu wengine turuke Kisayuni, turuke Kisayuni, turuke. Sasa hiyo ni roho ya dini imekalia watu. Ama shetani imejaa watu. Yaani watu wa roho wakisikia tu nyimbo za kiroho. Hey, hata kwa sababu kuwa na makanisa tuseme kanisa fulani kanisa ushirika ikisikia iko hapa tu. Si kwa hapa ushirika uko hapa. Hapa hata ama hapa hapa kwa mama ile hapa nje. Watu wa maeneo yote wanajaa hivi. Tena kwa mimi tulitoa ndini. Kiroho tuliacha kitambo. Hata kwa ushirika wa jirani yako na ukanyangi juu wenu wa rema, juu wenu wa Full Gospel. Juu ni wa dini. Wewe si una Yesu ni dini uko naye. Bwana Yesu asifiwe. That's why I need upendo wa ndugu. Hiyo ilitoka kitambo sana. Kitambo mtu akiwa mgonjwa, hata kama unapelekwa hospitali, mimi nakumbukanga. Sasa mamangu akisema, "Huyo fulani mgonjwa," ita mama fulani, mama fulani. Twende tukaombea mama fulani mgonjwa. Wakifika hapo wanasugua hiyo kitanda. Wanapiga ndimi. 1 hour. Baadaye mtu anaamka. Anaketi, ana sweat. Anaketi. Kesho namuona akienda kutafuta ng'ombe majani. Siku hizi anakuja mtu amelala. Ambia, hii baridi nasikia sana, muongezeni blanketi. Kama mama watano sasa. Mimi nina nduve tano, sio nimletee nduve ile moja kwangu. Yaani namsaidia kuonjeka. Hata masaa ya kuomba hamna. Au kutoka hapo nakunywa uji wa mgonjwa mnaenda nyumbani. Hayo uji mbona inakaa smart mnaenda nyumbani. Ama chai ya mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo ndio tumefika hapo jamani. Hapo ndio tumefika zote. Hii very language ilisaulika kitambo. Yaani tumebakisha watu wa dini kuongea na kuomba na Kizungu. God, God, how are you God? I want to see you God. Hata si God, God. Yaani roho tulimo roho kubakishiwa kuongea na Kizungu. Mapua. Ndio unakuta kanisa siku hizi na makrasis. Kuna kanisa ya watu ambaye na kanisa ya Teos. Kitambo utoa kwa naabudu chini ya mti, mboma kwa mtu. Kuna jirani ya huyu, sio kama namjua, anaitwa Kiongo. Alikuwa anaanza kuomba 7 mpaka saa 6. Ule jirani wenu pale chini, anaitwa nani? Familia ya kina Kerai. Hata leo naombanga na ndimi.
Sawa nani? Kumbuka jina yake? Eh? Huyo mzee tangu mimi nizaliwe nimekuta akianza kuomba saa 1 mpaka saa 8 usiku, saa 9. Kweli ama si kweli? Aanze saa 8 mchana mzee mpaka saa 5. Nasikia tu laboya labaya labaya. Ndimi zile atapiga mzee na nyumba imefungwa. Na kila siku. Kila. Yaani ndimi zile mzee wala wanapiganga. Na wengine walikuwa wanaitwa kitu fulani kwa watokezea huko kwetu kijijini huko chini. Yaani watu walie hata ukiwaona hawana pesa lakini wamejaa wana shine. Watu wangapi waliona watu kama hao? Wana shine tu. Kiatu inaweza kuwa imekatika lakini ana shine utukufu wa Mungu. Akipita hivi unasikia uwepo wa Mungu. Unajua kama siku hizi tai, lazima pastor akibeba na tai. Anafungwa tai, kiatu ya sharpshooter. Nani hizi ndimi jamani? Na hii shule tunaenda kufundishwa. Tunaitwa Bible school. Tulipewa Bible school tukanyang'anywa roho. Naitanga hermeneutics, si hermeneutics hii nini? Bwana Yesu asifiwe. Every language. Nasemaje? Kwa maana umeenda wapi sasa? 16 17. Kwa kizungu. Sasa hii ndio kumaanisha mwana na mbinguni ama uendi. This sign shall follow those who believe. In my name they will cast out the demon. Wala yaamini. Kwa hivyo wanatoa mashetani hawajaamini. Sawa? They will speak with new. Kwa hivyo maanisha una own tongue. Ya mamako, mother tongue, or father tongue, or grand tongue. Sawa? In my name they, haijaongea kuhusu pastor, bishop. Unaona maana imetaja pastor hapo? Na bishop na pope. This sign will follow those who believe. In my name they will cast out demons. They will speak with new tongues.
Acha nikwambie, kundifiti shetani ni kukwisha kumuelewa. Kuna njia nyingine kutisha shetani. Unaelewa? Kumshikisha muelewa ni hivyo tu. Hivi vitu nyingi za kutisha watu, anauananga, nanyongananga. Tuambie zaenda kuhubiri mahali fulani kule Moshi. Mtu mmoja akasema mara ya kwanza, mtu mmoja akasema, "Hey, na watu wa Mungu mmekuja kumjadhari sana. Huku mjadhari sana." So mimi nikauliza, naweza sisi ama naweza watu wengine? Huku ni moto mjadala sana. So basi maana nikamuuliza, mtu wa Mungu ulikuwa una address ni nani? Sisi ama watu wengine? Unajua lazima ujijue wewe ni nani. Mwambie mwenzako wewe ni nani. Na what you are carrying. Bwana Yesu asifiwe. Ndio si ni mimi kama nasema ya kwamba hata kitanda yangu ikupeleka kuzimu, najua Bwana uko nako huko. Hata kitanda yangu. Wewe unajua ili Yesu aseme hivi, mtakunywa sumu nitawadhuru. Unajua kwa nini alikuwa anasema hivyo? Alijua itafika time ya kunywa sumu. Alijua mtawekewa sumu. Lakini haitawadhuru. Alijua. Mbona unafikiri unaweza kaa hivi ukiharibu ufalme wa giza wa kuangalia hivi ukipita mtaani? Eh? Wanaweza si tuona bidhaa tu mtaani tu hivi. Wao umeharibu mambo yao, umeharibu vitu vyao. Yesu alijua it will come a season. Ukienda kwa hoteli kula chakula hivi, imea kwa sumu. Ukikula tu unanona. Hata upungui. Bwana Yesu asifiwe.
They will speak with new tongues.
Kuna itina ama inaishianga hapo.
They will take up serpent. Serpent ni ile vitu hatari vinatembea nchi kavu. Serpent ni vitu hatari vinatembea nchi kavu. Scorpion ni vitu vile hatari. And if they drink any deadly, it will be no means hurt them.
Kwa hivyo kuna DNA, kuna nini? Kuna inaitwa immune. Inaitwa immune. Ile sio yanga mgonjwa usiingie, mtu inaitwa immune, si ndio? Immune. Yaani mwili wako kuna ile vitu vya kupigana na magonjwa isikuingie. So Yesu anasema kwamba nimekwisha kupatia immune. Hata ukila sumu haitakudhuru. Lakini si kula kwa ujinga. Tisai utoke hapa mbele ununue ratirati. Pastor alisema ukila sumu utakufa. My friend, utakuzika. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa?
They will take up serpent. They will drink any deadly.
It will be no miss at them.
Unajua vitu kama hizo. Unajua dunia haijaona vitu ya matisho. Itakuja vitu ya matisho duniani. Utaiona, utaamini vitu ya matisho. Na yule atakuwa tu na paa Mungu ataweza toka na aende.
Ndiye anaweza ishi popote mahali popote.
Siwambie naenda kuhubiri Meru kwa Pastor Dennis. Kasichana kanoka 12 years hivi. Hata sijui. Nilikaombea baada ya kuombea ibada ya service. Hiyo service nilikuwa naraka sana. Nikasikia ndani yangu, huyu mtoto ako zaidi ile nimemwombea. Nikaambia mama mchungaji, nakumbuka mtoto nimetoa mashetani. Ni wa nani? Ni wa mzee wa kanisa. Nikamwambia, mwambie arudi ibada ya jioni. Arudi ibada, maana jioni revival ya jioni sana kumalizia na kuwa na muda. So shushu yake akapanga kukuja nako, kakapotea. Kakatafutwa, kakapatikana. Ndio baadaye akaja. So mimi nikiombea watu najua natafuta nani. So baadaye nikawekea mikono ile funjo wako naye. Kaliongea vitu nikasuka. Akasema, anko yangu mimi ndiye nilimsababisha apate ajali akavunjika miguu. Sasa kwa ucha. Hata huyu shosho unamuona hapa, huyo mzee wa kanisa, shosho, mazishi yake ni ya mwisho wa mwezi na sanduku yake itakuwa ya brown. Nakumbuka siku moja watu walienda kuzika na mahali, wakaendea mwili Nairobi. Kumbe watu wa familia wengine walisema sanduku hii ya white ikaletwa ya brown. Unajua ileta vita kama 30 minutes. Kumbe hata kuzikwa sanduku unachaguliwa na kuzimu. Waleta vita. Nakwambia mimi mtu najua vizuri. Siwezi kuambia hata wewe mwenyewe unajua, unamjua. Akasema mimi tulisema haziko na sanduku ya white. Bora mleta 30 minute quarrel hapa Namanga, si Amerika. Kumbe ni kuzimu kumeua. Hey, na mpaka wamechagua rangi ya sanduku yako. Sema sio mimi. Sema sio mimi. Mtamzika na sanduku. Sema naye pastor ime usizete. Ukitoka Namanga tulikuona. Mliniona wapi? Mke wako alikushirikisha. Tulikuwa tunakaa hapa kwa Nikora. Alikushirikisha. Akakupatia mbagi. Na ni kweli mama nishirikisha akanipatia mbagi kwa gate. Mbagi. Maana kale ilikuwa imeningojea hapo nje. Akabaki akifunga gate. Pale walikuwa tunakaa pale kwa Nikora, kwa pale kwa siku Nikora hapo hapo kwa busi hapo. Sasa tulikuwa tumepewa assignment moja, usifike Meru. Tukue na ajali barabarani. Sasa mbona mngoje mkafika Meru? Sasa wakati mama alikupatia mbagi hivi ulipotea. Tumekuonea Meru. Ambia mwenzako these things are real. Na mwambie mimi ni roho, mimi si mtu. Mwambie mimi roho. Mimi roho. Atakayekuja atawabatiza na roho na moto. Bwana asifiwe. Tumekuonea tu Meru pa. Heavenly language. They will take up serpent. Vitu vile hatari. They will drink anything. They will know me and they will lay hands on sick and they will recover.
Unajua kizungu. Hii inapaswa kusema aje? Inapaswa kusema recover. Inapaswa kusema nini? They will be healed. Healed. Lakini recover, why does the Bible say recover? Recover wakati uko mgonjwa na pesa yako inaendanga. Inaendanga kama iendangi. Pesa inaenda kwa daktari, si ni kweli? Masaa yako wanga inaenda mahali umelala kwa nyumba kama hospitali. Sawa? Kuna vitu ulikuwa ufanye au ufanya. Sio anasema ya kwamba ukisha wekelewa kwa mikono watarecover chochote amepoteza kupitia magonjwa. Anamaanisha hivyo. Kama ni pesa ile hospitali atarecover. Kama ni time alifunga biashara yake atarecover. Sema Bwana Yesu, I recover all. I recover all. Whatever I lost, I recover all. Napokea yote. Hallelujah. You recover. Heavenly language. Heavenly language.
Na hii nitafanya. Hata mchana nilikuwa naambia tu ni wapi nilikuwa naambia watu juzi nikamwambia. Mtu yote atafika mbinguni ni mtu aliye na Roho Mtakatifu. Maana nasema tutakutana na Yesu wa mbinguni. Si Biblia inasemanga hivyo, Ufunuo. Tarumbeta itapigwa na tutakutana na Yesu wa mbinguni. Nini itafanya kukutana na Yesu wa mbinguni wewe? Sasa hii hebu jaribu kupanda kuruka juu. Utaweza? So Roho Mtakatifu atakuwezesha kunyanyuliwa. Uvunje nguvu ya gravity. Tona tu mtu akipanda, he, ndio hiyo baraka ameenda. He, ndio mwingine anajaribu kuruka afuate baraka. Usiniache. Hiyo Yesu namuona, usiniache. Uwezi maana una roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hauna roho wa Mungu. So unakaa tu hapo. Ni kama wakati umeenda graduation, nasikia now the graduates stand up. Sasa wewe kwa shule utasimama kweli? Hata kama ni cousin ya cousin yako, hata kama ni mtoto wako wa kuzaa, hata kama ni mapacha. Ule alikuwa shule akalipa karo ndiye anaitwa nini? Anaitwa akapokea degree yake. So the same to the church. Sema amen. Namalizia na hivi, na hii ndio ya mwisho. Easter brought us a new covenant. A new, it means there is old covenant. Old covenant kill, but the new covenant brings life. Hebu tuwekee 2 Corinthians 3 verse 1. Some pole pole. Si kama unajua kitu moja. Israeli ambaye ni Yakobo ndio Mungu aliweka agano nao na kina Musa, si mataifa sisi. Sisi tuko katika maagano ya Yakobo hata kidogo. Sisi tuko katika maagano ya Kristo kupitia Ibrahimu. Ibrahimu aliambiwa hivi, kupitia wewe mataifa utafanya nini? Na Ibrahimu hakuwa Myahudi hata, na hakuwa Mwisraeli. Aliyekuwa Mwisraeli nani? Yakobo. Alibadilishwa jina akaitwa nani? Je, nimesema second or first? Second, yeah. Je, tunaanza tena kujisifu wenyewe au tunahitaji kama wengine barua zenye sifa kuja kwenu au kutoka kwenu? Ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu inayojulikana na kusomwa na watu wote. Kwa hivyo ni barua. Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tulio ikitabu iliyoandikwa si kwa wino bali kwa Roho wa Mungu aliye hai. Iliandikwa na nini? Si kwa wino, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Na tumaini hilo tunalo mbele za Mungu kwa njia ya Kristo. Si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiria neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Hii verse naipenda sana. Hii inasemanga si kwa tutosha sisi wenyewe kufikiria mambo lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu kutoka katika Mungu. Yaani kile unahitaji wewe, Mungu ndiye supplier. Umenipata? Hata mtu akwaenda atakupatia milioni 10, jua Mungu ndiye supplier wako. Sawa? Verse 5. Ningekuelezea vitu vingi sina muda. Verse 6. Naye ndiye aliyetutoshelesha kuwa wahudumu wa agano jipya. Agano si kuandikwa. Hebu weka hiki Kizungu. Kiswahili saa nyingine hapa inaharibu kidogo. Nitakutafsiria tu usijali. He has made us sufficient as a minister of new covenant. Ametutoshelesha kama wahudumu wa agano jipya. Not of the letter but of the spirit. Si katika maandiko, si katika barua, bali katika roho. For the letter killeth. Hiyo ya kuandikwa, Musa aliandika amri ngapi? Zilikuwa amri 613. Zikakatwa ikawa amri 10. So ilikuwa ya kuua. Usipofanya hivi, uking'oa mtu macho yako inaenda. Sawa? But the spirit gives life. Bwana asifiwe. So hii agano jipya inaleta uhai.
Katika maisha yetu. Verse 7, kwa ajili ya muda. But if the ministry of death written and engraved on stones was glorious, kama ile ya kuandikwa katika mawe ya Musa ilikuwa na utukufu, so the children of Israel could not look steadily at the face of Moses because of the glory of this countenance, which glory was passed away. Yaani hawakuangalia Musa juu ya utukufu ulikuwa juu ya uso wake. Twende haraka haraka. How will the ministry of spirit not be more glorious? And jinsi ambavyo kutakuwa zaidi huduma ya roho, sawa? For if the ministry of condemnation and glory, kama ile huduma ya kuhukumu ilikuwa utukufu, the ministry of righteousness exceeding much glory. The huduma ya haki inakuwa zaidi na utukufu. Haki gani? Ambaye ni Yesu Kristo. Twende kwa ajili ya muda. For even what was made glorious and no glory in this respect, because of glory that excel. Twende kwa ajili nataka kuangalia mahali. For if what is passed away was glorious, kama kiliyopita ilikuwa na utukufu, what remains much more glorious. Nini iliacho ya utukufu mingi? 12. Therefore, since you have such hope, we use get tuendelee. Nataka kufika 14. Unlike Moses, who put a veil on his face, so that children of Israel could not look steadily at the end what was passing away. Yaani Musa aliweka utaji katika uso wake ili Israeli akimuona, maana alikuwa anang'aa. Bwana Yesu asifiwe. But their minds were blind. Akili zao zilitiwa nini? Giza. For until this day the same veil remain unlifted the reading of the Old Testament. Na nyingine unaposoma mambo ya Musa, ile utaji na kuanga, because the veil is taken away in Christ. Ile utaji wa kuficha uso Yesu amekwisha ondoa. Na nini? Na njia kutupatia new covenant. Sema amen. Tusome mstari wa mwisho Ephesians 12, Ephesians 2 verse 11. Weka Kiswahili. Hiyo ndio namalizia naye. Ephesians. Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani mlikuwa watu wa mataifa jinsi ya mwili, mnaitwa wasiotahiriwa na wanaitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono. Kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo. Nani? Watu wa mataifa. Sawa? Mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na agano la ahadi ile. Yaani sisi na Israeli hatukuwa na chochote. Hakuna pati na Israeli ilikuwa mahali popote. Hakuna mahali Israeli ilitengewa baraka tukapata sisi. Bwana Yesu asifiwe. Wageni wasio na maagano ya ahadi ile. Unajua mgeni akija kwako hawezi ingia bedroom. Hakuna mahali hawezi akaingia. Atakaa hapo mpatie hata zingine chai nje, aende akiendanga. So kuna vitu hatukurithi kupitia, sisi tulikuwa wageni mbele za Mungu. Sawa? Mlikuwa hamna tumaini. Sasa tumaini kwa sababu gani? Sasa hamna tumaini, utaenda wapi? Hata ukifa unapotea hivyo tu. Sawa? Aina na tumaini hata Mungu anabarikingi. Sasa Mungu hata umjui mwenyewe. Hauna agano na huyo Mungu. Sawa? Unaona? Mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu. Hamna Mungu wapi? Duniani. Verse 13. Sikia sasa imetoka wapi? Lakini sasa katika Kristo Yesu, nyinyi mliokuwa mbali hapo kwanza, umekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Mumeingia kwa agano jipya. Mliyekuwa hamna matumaini, hamuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hamuna maagano. Sasa wa Kristo damu yake imewaleta karibu, imewaingiza katika agano. Sema mimi niko katika agano la Bwana Yesu Kristo. Simama na miguu yako. Sasa nguvu ya Isa, hebu weka Matendo ya Mitume 3:25. Nguvu ya Isa ni agano jipya. Agano. Kwa hivyo yeye na mnyama kuwa tofauti kama Yesu hajakuja. Ukifa ni hivyo. Watu walikuwa na ahadi peke yake ni Israeli. Sikia inasema hivi. Nyinyi mmekuwa watoto wa manabii na maagano yale ambayo Mungu aliagana na baba zetu.
Akiwaambia Ibrahimu, katika uzao wako kabila zote za ulimwengu zitabarikiwa. Kabila. Umesikia neno hiyo? Kabi? Eh? Umesikia neno hiyo? Si Wayahudi, si Waisraeli. Ninyi mmeweka kizungu. You are the sons of the prophet. Which prophet? Ili kuna tabiri wa Yesu atakuja ataokoa watu na ukisoma Yeremia anaongea kuhusu mambo ya magano sana. Yeremia 31, ukienda usome vile sina muda. 31 yote inaongea kuhusu agano la kale na la sahi. Anasema ya kwamba sitakuwa na agano kama vile nilifanya na waliyekuwa baba zenu, nilifanya baba zenu. Nitafanya nani agano la milele. Anasema hivi, kama vile mbingu na nchi niliagana, na kama vile jua na giza niliweka maagano haitawahi vuka. So hivyo nimeagana watu. Sikia inasema kwamba sasa hii, you are the sons of the prophet and of the covenant which God made with your fathers, saying to Abraham, and your seed all the families of the earth shall be blessed.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba tuna agano la baraka. Tuna agano la kubarikiwa ni kawaida. Kwa hivyo usionee wivu. Kubarikiwa ni normal. Lazima nina covenant ya baraka. Ni kama vile nina haki kuchukua kitambulisho kama Mkenya. Nina haki ya kupiga kura kama Mkenya. Kweli ama si kweli? Nina haki ya kurithi hiyo familia nimezaliwa. Sawa?
So naye una haki ya agano na kurithi baraka kupitia nani? Ibrahim.
Sema amen. 26.
To you first God have raised up his servant Jesus, sent him to bless you in the turning away every one of you from your iniquity.
Yaani mara ya kwanza, jambo la kwanza, Yesu alifufua mtumishi wake Yesu na akamtuma akubariki wewe. Kwa hivyo Easter ni season ya baraka. Kwa hivyo kesho mtu akununulia switi, shukuru Mungu. Amen. Ni season ya baraka, kwani nilikuwa na switi? Season ya baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Who the first God have raised up his servant, sent him to bless you in turning away every one of you from your iniquities.
Imeisha na kuanga hivyo ndio mwisho. Tumalizia hapo. Nataka ujiombee dakika moja. Mwambie Mungu, kwa sababu ya hii Pasaka nimesikia una baraka zangu. Nibariki. Nibariki. Mimi naambianga watu hivi, omba baraka mpaka ile siku utaondoka duniani. Kuna watu wanataka kuishi maisha yao peke yao wanashinda. Miliki baraka ambazo hata vizazi vyako miaka 100 hawatakusahau. Miaka 100 wanasema kuna mtu tunasikia kuna mtu aliishingi 20 to 26. Unaona hii kizima tunakunywa hii. Hii mbegi tuko naye ni alifunguanga. Hii nyumba yetu iko London ni alinunuanga. Hii shule tuko naye ni alifunguanga. Hii placenta ni aliweka. Iliweka lini? 2026. Huyo ni mtu aliye na baraka za vizazi. Kuna watu walikuja duniani. Mimi hata ukaniuliza, sikia nikwambie. Ukaniuliza jina ya babu yangu ya pili, sijui. Najua moja tu. Jina ya babu ya babu yangu hata sijui. Kwa nini? Hakuna alama aliacha. Lakini kama angejenga shule, sawa, ingeandikwa hapo fulani wa fulani. Kweli ama si kweli? Kama angeacha empire ya biashara, ingekuwa hata kinyango yako imewekwa hapo. Kweli ama si kweli? Lakini maana hakuna kitu alifanya, alikufa tu na akasaulika kama mbwa, kama ng'ombe, kama mbuzi. Story ikaisha hivyo. Sema nimekataa kuondoka duniani bila kuacha alama ya vizazi vingi. Sema nimekataa kuondoka duniani bila kuweka alama ya vizazi vingi katika jina la Yesu Kristo. Jiombee, jiombee, jiombee. Na sauti yako mbele za Bwana. Jiombee, jiombee, jiombee. Baba nakushukuru, Baba nakutukuza, Baba nakuadhimisha. Hakuna kama Bwana. Nimesikia baraka Kristo kupitia Ibrahimu
Nibariki Bwana, bariki maisha yangu, bariki huduma ya Rhema, bariki madhabahu, ukaitetee, ukaipiganie. Baraka zako Bwana haina majuto wala huzuni Mfalme, ama ikaonekane mahali hapa Mfalme, nasema unastahili Bwana majeshi, Bwana uzima, tubariki usiku, tubariki mchana, ubariki Bwana, tubariki Bwana, bariki mama, bariki mzee, bariki kijana, bariki mtoto Bwana. Bwana tubariki, baraka zako Bwana haina majuto wala huzuni Mfalme. Bwana tubariki, hatamani kubarikiwa unapotoka hatunapoingia. Bwana tubariki, Yesu tubariki, mwenye enzi, mwenye ufalme, mwenye utawala, mwenye baraka, mwenye kibali Bwana tubariki, mfalme wa falme, tubariki Bwana mabwana, bariki kijana, bariki mzee Bwana, tuamiliki baraka za Ibrahimu. Leo unasema ulitawala Ibrahimu akiwa peke yake, ukamwongeza, ukamshindisha. Hata yule kijana alipoenenda kutwalia mke Bwana Isaka, aliambia watu, Mungu wa Ibrahimu amembariki dhahabu na fedha na mifugo Bwana. Baba tunapokea roho ya Ibrahimu ya agano letu Bwana na kubarikiwa. Hatutakaa kama watu wa mataifa, sisi Bwana waliobarikiwa usiku na mchana, sisi Bwana waliobarikiwa hata kihuduma, hata kimaisha, tunakomesha leo upinzani, tunakomesha haya giza. Asante Baba kwa ajili Bwana ya Israeli, tapokea nguvu mpya, tapokea neema mpya, tapokea kibali kipya, tapokea ushindi mpya in the name of Jesus. Baba ni asante, jiombee uzima, ambie Mungu nipatie uzima, naomba uzima Bwana, jiombee uzima mwaka wote. Kataa magonjwa, kataa kulazwa hospitali, kataa kupoteza mali yako. Jiombee, jiombee. Baba ni asante, hajachia mikono mwako, hajiombea Bwana, utusaidie, utufanikishe, utupiganie, ukatuongoze. Wema wako Bwana na baraka zako yajua maisha yetu Bwana. Tumekataa hano kawaida, itakuwa na uzima Bwana. Mwaka magonjwa itaniona, magonjwa itaniona, sitalazwa hospitali, sitaweza chochote Bwana. Bwana atanilinda, tuma malaika wako Bwana wakanilinde inapotembea na ndege, inapotembea na gari, hata pikipiki, hata miguu Bwana, hakuna mshale utakaribia hema yangu Mfalme. Inuka na ndugu watawanyike Bwana siku zote Mfalme. Nasema ni asante. Inua mikono yako sasa. Bwana Yesu, ninakuomba ukanilinde na ukanitunze kwa ajili ya Easter. Napokea habari njema kama mitume walipoamka wakapata habari njema, hayuko kaburini. Sema chochote kilikufa katika maisha yangu, pata uhai, pata uhai. Biashara yangu pata uhai, maono mapya pata uhai, kazi ya mikono yangu, chochote kilikufa kwa ajili ya neema ya kufufuka kwa Yesu Kristo, nimetangaza chochote kiliyoko kaburini katika maisha yangu, fufuka, pata uhai, pata uhai, the name of Jesus. Sema nimekataa kutafutwa mahali siko, nimekataa yoyote aliye na habari mbaya ataniona, atanifikia katika jina la Yesu Kristo. Napokea kwa anga yangu yoyote ana habari njema juu ya maisha yangu, kwa jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Baba, na watumishi wako watetee, wapiganie, waongeze na ukawafanikishe. Wewe Mungu wetu na Mungu wetu siku zote. Hapa na kutolea sadaka zetu ya kiuchumi na tumia kimaisha. Tumekataa umasikini, tumekataa kung'ang'ana, tumekataa kuhangaika Bwana. Pesa zetu kwa makesi haitaenda kwa madawa, haitaibiwa, maana Mungu atatusaidia.
Kutupigania siku zote. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, mtu aseme amen. Ta sadaka yako kwa furaha katika mbele madhabahuni na Mungu atakubariki. Alafu tunakutana kesho.